Guys, hi my people, welcome back to our YouTube channel. Najua jana mlikuwa mnashangaa tulikuwa wapi, tulikuwa busy kidogo kuzurula hapa na pale, kupiga piga zoezi kidogo. Nikafika kwa nyumba ninapumua kama tuktuk kwa mteremko, nikasema wacha ni relax. Sasa mnaelewa jamani, nachoka kidogo, nakuwa na energy, but all in all we are here, we are back.
Yes.
Lazima tuwafidi mushene na vile kunaenda Kenya, kila siku lazima kukuwa na kitu ina trend.
Vile inafaa.
Yaani Kenya ni mushene Monday to Sunday, Monday to Sunday.
Na si moja ama mbili.
Mara Monday huyu amefanya hii, Tuesday kuna mwenye amefanya, Thursday kuna mwenye amefanya. Yaani Kenya kuna activity mingi zinaendelea kwa ground.
Okay, before tuendelee. Nataka tu niwekee tu thao mbili.
Yes. Tao mbili natoa pesa.
Nimeona wewe ni tajiri vibaya.
Hata mimi nimeshtuka jamani, milionea.
Hey, 35 million. Yaani saizi nimekaa na milionea hapa.
35 million na my favorite nguo ni Backlash Dera.
Na niko na Fuliza.
Jamani, 35 million. Hata my dad alinitumia asubuhi akaniambia ama tuongeze kagorofa huku ushago surely.
Show me your ways.
Ningekuwa na Harrier, vile naomba Mungu anibariki na Harrier. Ningeamka tu asubuhi niende kwanza ninge import. One call majuu. Hi guys, mko na Harrier gani? Nikamishe nayo.
Naingia.
Ai jamani.
Lakini hiyo pesa mnatoa wapi?
35 million. Mimi, Eric Omondi, Amber Ray.
Na Amber Ray.
Nani amesema hiyo kwanza tuko naye? Hata mshene mimi naipata. Nani amesema tuko naye?
Nimesahau na jina yake lakini mimi nimeona Facebook imetrend vibaya kila mahali.
Kila mahali watu wananitag. Dem wa Facebook niwekeko tao tano. My friend, tu hatuna pesa ama serikali inataka kutupe?
Maybe.
Mi naweza amkia asubuhi.
Unajua imesema hiyo ndo ile pesa ile pesa inaingia.
Inaingia wapi?
Yenye serikali inaingiza through creators kama nyinyi.
Serikali tunaingizia serikali.
Imesema imepanda nini?
Azini pesa yenye sisi tunaingizia serikali.
Si ndio kwani ile tax mnakatwa huko?
My friend, 35 million. Sasa ningekuwa 35 million, hata tungekuwa marafiki. Tungekuwa marafiki, ningewamiss wewe Adasa, Mas, yani ningewamiss, ningekuwa na 35 million. Ningewamiss kwa sababu singekuwa Kenya.
Ungekuwa wapi?
Ningekuwa US, sasa ningekuwa US, niko Dubai, niko na Range Rover, niko na Harrier, niko na Lexus.
Dubai. Lakini hiyo pesa ni mingi.
Ningekuwa nisha buy mansion kama ine.
Na unajua ni ukweli watu wako na pesa.
Watu wako na pesa na?
Umeona Maina Kageni amechukua Range ya 35, ni 35 ngapi?
Huyo naye ni tajiri. Huyo ni millionaire. Si 35. Kwa hiyo 35 milioni yangu yenye nimepewa na serikali yake ongeza 15.
Yako nayo 50.
50 million.
How much?
50 million.
I just told Jeff it's in the upwards of 50 million.
Maina, Maina, what the?
You know what, Jeff?
Tell me.
You live only once.
And you live fully.
But if you do it right, once is enough.
Yes.
We.
Na si ni juzi amenunua BM. Ilikuwa ya 35 M.
Ni kama mi naona hiyo Range Rover ni hii zero mileage. Zero mileage ni kama dem virgin.
Kuna mamilionea alafu kuna mimi wananionea.
Tunakuonea. Sasa ukitaka kuenda huko Ukambani unaenda pale Afya Center. Na ngojea ile ya kulipa itoke saa 4 ya usiku.
600, 500.
Alafu kuna anaitwa Maina.
Kageni.
Jamani, 50 million.
We.
Congratulations.
1 2 3 4.
Hadi 50
Na hiyo si thao tunahesabu ni millions.
millions, 50 million Range Rover.
Millions ni thao mara thao.
Oh my God, people have money. Mimi kwa 35 million yangu ya ndoto ningekuwa nimebuy Harrier, nimalize Harrier, niongeze ka Range Rover ama nikuwe na BMW ama Mercedes. Niongeze hapo jamani. Ay, people they are eating very wololo, my friend.
Watu wako na pesa huku nje.
Lakini kusema ukweli mimi hata hiyo pesa ndio nasikilia kwa nyinyi. Me I don't have hiyo pesa. We don't have money.
Lakini siombe Mungu tu akupe.
Na kama Mungu kuna plan ya 35 million coming on the way, please naingojea.
Aiharakishe kidogo. Lakini Mungu haharakishwi.
Aiharakishe ikuje mbio. Hata kijacho atashanga. Imagine mtoto wangu anazaliwa alafu anakuwa anaingia online, anaona mama yake ashaipata 35 million. Na sasa hujamnunulia hata kagari kakuchezea, atashindwa, mama, do you love me? Serious?
Hey.
No, na huwezi tu mwambie mama hapana, hii ni ya ndoto, hii sijai kuwa nayo jamani. Lakini ningepata hiyo 35 million, ai my God, kila mtu ananipigia simu, kila mtu ananipigia simu. Sina hiyo 35 million guys.
We.
Mambo ni mingi.
Mambo ni mingi. Unaona hata juzi nimekuwa na Karauri, watu wanaweza fikiria by the way tumeanza kupatana rich rich.
By the way, unaona hata hii mafans wanaweza agree sasa na hiyo story.
No, hii niliguza salary.
Juzi umechukua hii.
No, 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 no.
Sikia, sikia.
Naliguza salary.
Juzi ukachukua hii. Kidogo kidogo wiki haijaisha wamekuona na Karauri. Tena kidogo kidogo wanaona news huku unapata 35 million.
Hii nayo niliwaelezea, nilitingiza savings.
Hata kama ni wewe, wewe si utaamini.
Hii nayo nilitingiza savings. Karauri is my best friend since Kayole.
Alikata kwa hiyo 35 million.
Wapi? Guys, Karauri is my best friend since tukue Kayole. So, hapo place Karauri yako na ofisi kuna one of my best friend is there, huwa naenda kumuona. So nikienda pale nikameet na my friend Karauri. Nikienda kumgotea because mi nataka kuanza kuchill chill pia na hawa rich wanionyeshe njia na miondoko. Umaskini haina trophy. Sasa nikaenda kuona Karauri, Karauri akaniambia nilikuona kitambo ukiwa 1GB. Sasa hii naona kuna vile umefurisha mbele, nyuma imekataa. Nikapiga naye story hapo 1 2. Kaambia mheshimiwa, niliona mahali ukiweka mawe. Pia mi mtoto anataka mawe. Sasa unajua una con con na mtoto.
Kwani unadhani utakaa nayo miaka 10?
Ah, saa hii wacha nijinice nayo.
Lakini tumia hiyo chance vizuri.
Na akaweka mawe. Akaweka mawe.
Mawe ngapi? Brick aliweka ya mawe ya mawe ama tofali ama brick hizi za kuunda ama aliweka ile ya nini?
Siwezi sema lakini. Mawe mzito.
Ile inatoka huko.
Mawe mzito.
Oh.
That's a rich friend oh. Na unajua saa hii nimefikiria, niko nafikiria nataka kufanya. Watu wanasema nifanye baby shower. Unajua baby shower mimi najua mtoto anaoga tu kwa bafu ama anaoga tu kwa sinki, mambo inakuwa sawa. Lakini nikifikiria kufanya baby shower nataka nifanye category nne. Ya kwanza, my rich friends politicians.
Ya pili
Wa pili nifanye na nani? Wa pili sasa hao ni politician. Wa pili ni wasanii. Watatu nifanye na mafans. Alafu wanne nifanye na nani?
Wewe ndio ulikuwa nao kwa akili fanya.
Nataka ine. Sasa kuna tu hawa ma friends wa chini ya baba hawaongeangi. Lakini ya politician nataka kufanya online juu hapatikani. Hati kama saa hii nimeweka baby shower ya Karauri, Mike Sonko, Allan Chesang, Lendrix.
Sana.
Na tajiri mwingine kwa politician ukuanga nani? Nimesabu Mike Sonko, Mike Sonko.
Si ujaribu Wanjigi.
Nani? Hata Ndindi Nyoro.
Jimmy. Ama Jimmy.
Hey!
Unajua Jimmy ni bilionea.
Jamani, kuna watu tu one call. Hey, one call tu gaki niko na baby shower atakuuliza mtoto anataka drive gari gani? Wewe unafikiria ni hii ya plastic, anatumana Range Rover. So, okay, kuna watu naweza tamani kufanya baby shower.
Simu ni connect jamani.
Hata Mike Sonko pia ni rafiki yangu. Yeah, so guys, baby shower ndafikiria, lakini mtoto ataoga kwa sink. Mtoto ataoga kwa sink na yenyu pia ndafanya baadaye. Lakini nyinyi pia mtanisupport, mtagitaga kina Karen Nyamu, kina nani, tuone vile tutafanya. Sasa hii wiki hatuna mambo mingi. Ni kuwagotea tu wasishangae tumefika wapi. Sasa wacha niwaoneshe mshene. Kuna mshene imekuwa inaendelea online. Watu lakini ni matajiri. Na uliona Pretty Vishy aliangusha tena nini? Nyashi mpya.
Ameweka ingine.
Tena Thika Road. Hapana, alipata ajali ikabust. Hii ni mara ya pili Pretty Vishy akipata ajali. Steve Simple Boy wa working.
Ah.
Hey, hii ni ya pili akipata ajali. Steve Simple Boy, please, wachana na msichana wetu. Juu wewe ndio ex ni kama anaomba chini ya maji. Ajali ya pili. Na ikaguza pia nyenini.
Sasa hiyo bibi yake kwani ni maji maji ama ni nini?
Hadi kuna demo wa TikTok alisema wasanii tupake nyashi mafuta, nikakumbuka pia mimi juzi nimeenda sindano mahali sikuwa nimepaka nyashi mafuta.
Kwani anaenda?
Na sasa nani alianguka mguu yake kakira kidogo. Sasa hata tulikuwa tunajiuliza ama imeguza new nyash.
Hmm?
Hey, inaweza kuwa imeguza new nyash. Pretty Vishy akipole jamani, lakini advisors wa Pretty Vishy ndio wabaya.
Eh.
Juu Pretty Vishy lazima aliambia beshte yake, nataka kufanya BBL niko na 1.5 million. Na huyo beshte yake badala ya kumwambia sasa Pretty Vishy unajua kwa 1.5 unaweza pata Demio.
Chukua Demio.
Ama uinvest.
Chukua Demio. Ukuwa unakaa ndani ya Demio, kama huna nyashi kama demo wa Facebook, unafichanga kiuno kadogo ndani ya gari.
Kwa gari.
Unajua kama huna nyashi kama sisi tunatakanga tu bora uko tu na hiyo courage ya mbavu destroyer. Na unatembea huku nje. Sasa Pretty Vishy, imagine ukiweka nyashi na huku hauna gari. Sasa nyashi yako ni kubwa excess mpaka haitoshi nduthi, ndio maana anaanguka anguka.
Inaegemea side moja.
Inaegemea side moja, side nyingine.
Kuibalance ni ngumu.
Mtu tu akifanya BBL, ukiwa na nyashi lazima ukuwe na gari.
Lakini sasa mbona mtu aongeze na sikianga ni ya kufurahisha walevi?
Nani alikwambia kufurahisha walevi? Men they love nyash.
Ah, mimi sipendi.
Ni vile hauna kitu. Rich men they love nyash. Wanapenda kugeuziwa kunini, eh? That's why wanaume wanatuonanga sisi kama miwa 1GB. So Pretty Vishy please. Mimi najua watu wote wenye wako na nyash kina Trisha Khalid, Amber Ray, nani, Vera Sidika. Kama sasa hivi Vera Sidika kuna nduthi atatosha? Hakuna.
Hapana.
So ukianza journey ya nyash, remember to have a car. Sisi 1GB ndio tunaweza kalia hata nduthi. Mimi naanguka aje? Naanguka aje hata bila kujishikilia na kiuno yangu imehang ni ndogo kama sound effect ya Netflix. I can't fall. So Pretty Vishy, pole, next round advisors kuja inbox tutaku advise.
Waache kumpoteza.
Wache kumpoteza. Jimale amesema
Rosafi.
Jimale roho safi. Jimale pia ukuanga mali safi na akona kakitu.
Namjua. Ulikuwa unamcrushia tunajua.
No, Jimale was my friend.
Ulikuwa unamcrushia.
Jimale ni rafiki yangu, ni vile acha nikwambie, siwezi crushia Jimale kwa sababu Jimale anapenda nyashi. Jimale anapenda makalio.
Si hapo sasa ndo shida. Alikukatalia nini? Mimi najua story.
Jimale anapenda makalio. Ukiangalia kwa maex wake wote na wasichana na date, kama hauna nyuma, you can't afford Jimal. Jimal anapenda backward. Mimi nimeona watu wake, so mimi nili give up kwa sababu Jimal hawezi kimbizana na size 8 akuja, yani size 8 ya figa akuja wanijibia, hatutaendana.
Sasa naye amefanya nini?
Ndio maana yeye ukuanga tu roho safi. So Jimal amesema deep down mbaba hawezi taka kuwa na mtoto kama wewe. Yaani wewe mwenye una date mbaba, deep down mbaba hawezi taka kukuwa na bega kama wewe.
Na mtoto.
Na ni ukweli hakunanga msichana ako na feelings ya mbaba.
Azin huyo mbaba aizitaka mtoto wake pia kuwe na mbaba.
Na kwa mbaba hawezi taka mtoto wake mwenye yeye atazaa akuwe kama wewe. Kama kwa mfano mimi na date mbaba, si unajua baba anajuanga wasichana tuko hapo juu ya njaa. Juu hakuna msichana atakaa chini aende adate ancestor ama mtu mwenye alizaliwa zamani. Wababa ni wazee vijana walizaliwa kitambo.
Mhenga.
So wasichana wengi tunakuanga there because of money. Unaona? We are desperate because of money. So wababa they wana work hard, watoto wao wasikuwe desperate. Hiyo design. Unaona? Unajua kudate mbaba vile ni gharama, ukuangi comfortable, unatembea na hii ni hela. Mzee akikohoa kidogo unafikiri ni hewa imeenda.
Unapatwa na wasiwasi.
Eh? Lakini kudate mbaba pia nataka courage. Hiyo nayo ni kazi ingine. Unakuwa kama nurse hapo. Mbaba unamuelewa, akikohoa huwezi mchekesha sana. Hawezi kohoa sana.
Anaweza cheka azidi.
Unamgonga gonga kifua. Kudate mbaba ni kazi. Huko ni business.
Yeah.
Yeah, so wababa pia nyinyi naye mkitaka kutupea tu pesa mtupe. Sometimes ni umaskini natuletanga kwenu. Wewe ukiona mimi nakuja hapo hivyo na uko na miaka yako 40 ama unajua pia wababa, kuna wababa wenye inaanzia 40 kuenda.
Kwani 40 si ni kijana mdogo huyo?
Mbaba wa 40 ni mwanaume mwenye atakuambia ukiniangalia hivi nakaa kuwa kwa ndoa na ameoa ako na bibi kwa nyumba.
Na watoto.
Kuna wa 50s, wale wa 50 wanakuanga don't care, anakuambia hey, me I have a wife but mimi na wife yangu we are just together because of kids. Huyo atakwambia.
Ehe, talking from experience.
Kuna wa 60. Kuna wa 60. Sasa huyo atakangi mambo mingi, uzee inawasumbua au ni ile hata bibi yake maybe alipass lakini anataka ukuwe faithful kwa hiyo ndoa.
Yeah.
Alafu kuna hao wa 70.
Unapata wao wa 60 wanakuanga ni mawidower sana.
Sasa wa 70 ndio wako na macomplication kuenda juu, mara ako na shida ya sukari, mara ulcers, mara depression, sijui mara nini, mapressure zimejaa. So unapatanga wale wa 70 ndio unabeba beba hizo manini, hizo mavitu zenye wanahitaji kama inhaler nini. So kudate tu mbaba ni gharama.
Nyewe wasichana mnaona mambo mingi.
Si tunakuanga we need so, ladies we need soft life.
Yaani
Na hatuna pesa.
sasa option ni mubaba.
Ni vijana wa zamani, si wa baba, vijana wa zamani.
Ni vile tu walizaliwa kitambo, si ndio?
Eh, ni vile walizaliwa kitambo. Umeona ule demu wa Nigeria, wa Uganda, Kansiime.
Kansiime.
Amejilipia mahari.
Actually accused myself so much, paid my own dowry, and convinced the whole world and the man himself that we were married.
Good one. She is a good example. Wasichana mjitegemee pia nyinyi.
Tegemee, tujitegemee. Mimi naye siwezi jilipia mahari. I'll never pay my dowry.
Unajua mimi nitatafuta muhindi ndio tuletewe.
Mimi siwezi jilipia mahari, guys. I can't pay my dowry. Oi. Mimi naye unalipia.
Okay, na hiyo dowry tunalipia.
Huwezi nibomoa nikuzalie, lakini tena nijilipie mahari.
Tena unalipiwa dowry na hujui kupika. Shida ni hiyo.
Siwezi. Mimi naye nikijilipia mahari unless I'm the head in that house.
Hmm?
Unless mimi ndio na
Ukalie bwana.
Kama naweza kukalia na hujanilipa na umelipa, ndio nikilipa ndakufanyia nini?
Wahindi wanalipa.
Ah, ni Wahindi ndio maana si wa Kenya. Mimi naye my man needs to pay my dowry. Amen.
Do you know how to cook for him?
Amen. I don't know how to cook. My mother-in-law, me, what I know is to love your child. Only that. Kukula naye tunaweza kula KFC.
And what about being submissive?
Submissive. Ah, sasa hivi vile maisha inaenda, ukiwa Taliban mtu akileta mchezo kofi paya. Yaani sasa hivi vile tunaenda, Mungu atusaidie kama Gen Z. Juu hata tukue submissive wa kwenda nje ataenda tu na hiyo submissive yako.
Wasichana jameni. Wewe umesema huwezi lipia mwanaume mahari.
Unless hey,
So huyo mwenye amelipa yuko sawa ama ni nini?
ako sawa yeye, lakini mimi kulipia mwanaume mahari hapo ndio tuna draw line.
Lakini si ukiwa na doo mingi kama uko na pesa kumlipa.
Hata nikuwe nayo 35 million yenye mmeniekelea wananchi, siwezi lipa mahari. Mimi hata kama anauza njugu alete nilipe mahari, anilipie. Anilipie.
Okay.
Yes. Me, I can gift my man, but I can't pay dowry for him. Yeah, my man is the one to pay dowry.
Mimi nitatafuta muhindi.
Kwani ni lini mlimali geuza katiba?
Mambo ikikwamana mimi natafuta muhindi.
Haya, tafuta, tafuta.
Mamangu aletea mahari.
Tafuta, unaona hii wiki mambo yenye imekuwa ina trend sana sana ni majembe na majembe na mbavu.
Na mbavu. By the nimeona anatembea.
For me, mimi kwanza nilikuwa side ya Mbavu Destroyer kwa sababu ya courage.
Alafu wewe ni wa Arsenali.
Alafu mimi ni wa Arsenali.
Mbavu akawekwa chini Arsenali ilikuwa trip yenye ilikuwa.
Was it necessary kutaja Arsenali?
Sasa ndio
Tunaongelea Mbavu na Destroyer, wewe unataja Arsenali.
tunataka wa feel your pain, wa feel.
Hakuna cha kufeel your pain.
Imagine.
Arsenal, we are going to carry Champions League na EPL.
Lakini simu hiyo siku Mbavu akawekwa down.
Vikombe ndogo hatung'ang'anii.
Pia nyinyi hiyo ikaenda.
Haituhusu ndeo wala sikio. Tumeachia viumbe dhaifu washinde shinde hizo vikombe ndogo, ndio tubaki na vikombe mbili. Sasa tumebaki na ligi na Champions. Ala. So,
Lakini Mbavu ni ukweli alipigwa Mbavu ama alipigwa?
sasa mimi nilikuwa nyuma ya Mbavu Destroyer. Kwa hiyo watu wawili, kuna mwenye alikuwa content creator na kuna mwenye alikuwa nini?
Boxer.
Boxer. Lakini sisi tulikuwa tunajua sometimes courage inaweza kusaidia ama ikuangushe. Mbavu weka mawe.
Weka mawe.
Alikuwa anaweka mawe kuweka. Akaweka mawe kuweka.
Halo, halo, halo.
Watu tukaanza kubet. Majembe ni zoezi tu, majembe ni zoezi. Yeah, ongei, action speak louder than words ya Destroyer.
Than one.
Majembe anapiga zoezi, anapiga zoezi.
Mbavu ni content.
So mimi nilifika mahali nikaona Majembe is going to win. Nikasema hata nikiweka bet na support Mbavu, lakini niko nyuma ya Majembe juu ya najua huyo amepiga zoezi.
Unajua tu ana win.
Ndio ikafika siku ya game.
Knockout.
Siku ya game, but the event was very very big.
Hiyo nayo ilikuwa kubwa.
The event was very very big. Mwenye aliorganize the event, it was very big, it was good. Thank you so much for giving these youths chances.
That chance.
Hiyo chance ya Mbavu na Majembe, it was big. Unapewanga opportunity we mwenyewe ujijenge, ama upewe opportunity ujiharibie. Thank you so much for giving those boys opportunity. So event ikakuwa kubwa, hadi DJ Afro. Unajua DJ Afro alikuja, lakini time anatangaza, ai, tukaona ni si DJ Afro mwenyewe.
Mbona alikuwa na sound? Alikuwa na sound mtu fulani.
Ama DJ Afro alikuwa amezoea yake ya studio, tuseme tu ukweli.
Alisema shida, si alikuja kusema shida ilikuwa ni mic na hizo haja set up.
But unajua hii mingi yenye DJ Afro anafanyanga tukiona kwa mavideo ufanyianga kwa studio.
Yeah, kwa studio yake.
Oh, so mimi naona wangeenda kwa studio wakuwe na kila kitu.
Okay, Basi yeye angewekwa mahali kwa karumu na awekewe TV hapo, anaona kitu ina happen hapo, yeye akiwa kwa studio, studio imetengenezwa na hizo vitu zote.
Alafu ifike hapo ichezwe.
Juu hapo hapana, sijui alisema.
Hakukuwa DJ Afro ama amesahau kidogo juu amekawia pia kwa game. Anaweza kuwa amesahau. DJ Afro, we need you back.
Maybe.
Unaona DJ Afro aliweka account in less than one hour. Karibu 100K.
17 hours alikuwa na 250.
That's DJ Afro.
Na ni video moja tu.
The power of being DJ Afro.
Hebu imagine angekuwa na account kutoka kitambo yenye yake legit.
DJ Afro hata angekuwa na YouTube channel, saa hii angekuwa above million. Juu mi DJ Afro alifanya nikaanga mtihani. Kila saa unakaa hivi tu kwa class unasikia oh akakugusa ororo. Yaani DJ Afro.
Hiyo tu ndo uli master.
Nilimaster juu time ndiye alikuanga anaziongelea oh manzi wetu akaiaga dunia.
Atatenda nini wala angefanya nini?
Kwanza akisema atatenda lini nini wala atafanya nini, maskini wa Mungu.
Unasikia kulia. Wala angetenda nini?
Unazima. DJ Afro turudishie tu DJ Afro juu ulispoil kuanzia kwa utoto. But alifanya kazi mzuri. Hata kama Mike ilimsumbua alifanya kazi mzuri. Mbavu, Majembe na Mbavu wakaingia tibim.
Madondi madondi.
2 minutes ikaanza. Ingine tena ikakuja, lakini Majembe anakaa ni boxer.
Eh, huyo nani?
Vile alikuwa na nini ni boxer.
Professional. Venye anazirusha. Ni mfupi lakini
Alafu kuna watu ngumi ilikuwa inakuja lakini haitoki, weka mawe.
inakuja lakini hapa hajui ametime.
Sasa Destroyer, oh my God, akapigwa. Lakini hakupigwa.
Alipigwa.
Hakupigwa. Hiyo ngumi haikufikia machine.
Eh, haikufikia.
Haikufikia machine.
Hiyo ilikuwa tactic ya kujitoa tu. Hata yeye aliona tu hapa.
Eh, haikufikia machine.
Wajanja waliona.
Alafu kidogo kidogo hivi kaadmitiwa.
Ah, huyo si ametembea. Nimemwona sasa akitembea.
Nilimpigia simu juzi akaniambia ati ni ukweli mayai ilipasuka. Nikamuuliza naweza kuletea hii ya kuku. Akasema sasa ndiye ametoka ameadmitiwa akatoka kwa wheelchair. Ai, jamani Majembe.
Hakufikiwa huko.
Jamani Mbavu, Mbavu surely. Lakini anyway, Mbavu alijaribu. Congratulations Majembe. You deserve that.
Eh, unajua hata kama alishindwa kuna ile ametoka naye at least.
Eh, kuna ile ametoka na millions of money.
Na si pesa kidogo.
That's the biggest opportunity. Ah, acha wajipange. Acha wajipange. Hivyo tu ndio mtu anapatanga opportunity. You never know tomorrow. Kesho hii Majembe ataitwa kwa hizi maboxing kubwa kubwa sasa.
Opportunity comes once.
Juu watu wengi walikuwa wanawatch hiyo game, zilikuwa online kila mahali hapo, watu walijaa. Yaani Kenya walisupportiana, politicians walicome through, it was marvelous. Congratulations the organizer. That was very very big. Ilikuwa big na ilishika mbaya.
Hey, ilikuwa noma.
Ilishika mbaya.
Fire si fire.
Eh, fire si fire. Stima si stima.
Noma si noma.
Yeah, lazima Majembe yako
Majembe.
Ametulia.
Si ako tu hii Kenya bado.
Ametulia, amengoja aende apewe gift.
Alipewa ile nini? Ile mshipi.
Ile mshipi unaweza uza pesa ngapi?
Eh, inakuanga na pesa juu hiyo ni kama nini?
Kama ngapi?
Zile za majuu ndizo najua zinakuanga zingine ni magold.
Eh, jamani.
Hiyo kitu tunaona ya WrestleMania, WWE.
Hiyo ni magold.
Eh.
Oh my God, congratulations Majembe. Sisi tunangoja tu tena boxing nyingine. Watu wapigane. Hata kuna mademu alikuwa by the way.
Kuna mwenye nini wa Somali. Alafu kuna mwingine wa Tanzania.
Amesema?
Wanataka challenge.
Wale wamesema?
Eh, wanataka challenge.
Unaona tu vile inaenda kukua, inaenda tu kukua hadi kina Majembe wana introduce inaenda ma countries.
Imetoka from countries sasa, Imetoka inside the country sasa inaenda outside.
Na do you know hii kukua boxing ya wanaume peke yake?
Eh.
It was even for ladies. Oh, kina Akinyi. Congratulations, we enjoyed. Hii wiki nayo imekuwa ya kuenjoy. Ndio maana hatujakuwa na mambo mengi hii wiki. So guys, keep on supporting us, keep on supporting this channel. Tunawapenda sana. Nini ingine unaweza waambia?
Wasishangae mbona hatukula. Unajua leo sasa tuko saa ngapi?
Saa hii ni mchana.
Sasa ni Thursday.
Ya leo ni Thursday.
Actually, tulifaa tushoot Monday. Monday sikuwa.
Hakukuwa, alikuwa Ukambani, alikosa fare ya kurudi. Tuesday mimi naye nikakuwa mahali.
Nilikuwa kwa jam. Nilikuwa kwa jam.
Jana nilienda mahali.
Tena sasa leo ndio Leo hata ni kujifix.
Leo sasa nilikuwa nataka kwenda mahali.
Ni kujifix, tumejifix.
Eh, but nikakuja tupige na nyinyi story. So guys, we love you so much. Keep on supporting this channel.
Tunawapenda sana and may God bless you. Bye bye.
Na msisahau kusubscribe.
Yes.